Tuko sasa hivi kama mbingu za nini vile, mbingu tano tofauti. Upo huko, mimi nipo huko, na kuzidi akili, na kuzidi maarifa, na kuzidi hela, na kuzidi kila kitu. Wewe unastakiwa sasa ukae. Unapokuja, yani mimi nitamani pale kipindi una flash product yangu, ulitakiwa uiflashie kwenye nyumba yako, ndani ya chumba chako. Chumbani kwako huwezi kwa sababu una mabutu ya nguo. Dada yangu una mabuntu ya nguo. Shuka ubadilishi siku 78 7. We mimi silali, sogea huku nilaze mgongo. Mimi nalala kitanda kilichonyooshwa, kimenyooshwa hivi pani kiingia hivi chwai sina nichachatiza. Pwa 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 ninataka oh, visibedi. Sasa wewe usiokuwa tu haujali usingizi wako, unaweza mimi ukaja kunipa pressure. Eh? Tafuta sehemu kwanza unaolala unyooshe. Huo unaota ndoto zinakuingia. Ukiingia huko unabadilisha maproducer. Unaacha kuwa na visilani na wenzako wanaokupita huko wakina Fina, si wakina nani walioingizana juzi tu na wanakuchanganya watoto yami wakina nani wako oh, wamekukalia koni. Shati la kijani ndio hilo, msimu wake unaisha hujaveshwa. Haikupi stress kumwandikia huko barua bi mkubwa, jamani na mimi nikumbuke kwenye show. Nipate riziki, Juma P, riziki half P, riziki ama P, zote na hiyo. Ukija unakuja kwenye kuja kunikalia mimi koni. Msichana, mimi huwezi kunikalia koni kwa sababu mimi ndiyo somo yako na unajua. Sio unajua moja, unajua moja, mbili, 11, 16. Si unajua? Eh, wewe cheza na riziki. Mganga anapokuomba mbuzi peleka mbuzi, usimpelekee samaki mganga akaja kuliwa vidole na panya akaja kuchanganyikiwa. We mganga kaomba mbuzi, umempelekea nanilia samaki. Kwa nini? Kwa hiyo unachotakiwa ujue, jifunze kwanza kuwa class msafi, kwa sababu mwanamke mwenye akili zake timamu aliyoitwa na watu wazima akawaambiwa kite.